Ijumaa ya leo maeneo ya Kimara Suka hapa nilipo kumetokea ajali mbaya kabisa ambayo imepelekea baadhi ya watu kupoteza maisha, lakini pia wengine kujeruhiwa. Kwa hiyo nimekuja hapa kuzungumza pengine na baadhi ya watu watuambie tukio zima la ajali ilikuwaje, chanzo ni nini, lakini pia kujua ni wangapi wamepoteza maisha, ni wangapi wamejeruhiwa. Na hapa ndio eneo la tukio ambalo ajali imetokea asubuhi ya leo. Kwa hiyo baki na sisi mwanzo mpaka mwisho kuweza kufahamu pengine nini kimesababisha ajali hii kutokea na kujua mengi kuhusu.
Yanafaa.
Poleni kwanza.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Fatao Tokale. Fatao Tokale.
Sawa, labda kwa ufupi tu ungetuambia tukio zima la ajali ilikuwaje mpaka kupelekea pengine wengine kujeruhiwa na wengine kupoteza maisha.
Ilikuwa ni gari kanisi lilifeli breki. Lori likubwa hili. Na pale zebra pale kulikuwa na watu wanavuka pale. Alafu kulikuwa na daladala kama mbili zinasimama zinapakia pale. Kwa hiyo chanzo cha ajali ni zile daladala zile.
Okay. Hiyo gari ilikuwa inatokea wapi?
Kwa natokea huku Mbezi huko.
Sasa labda ungetuambia baada ya kufeli brake, yani ilikuwaje? Aliacha njia kufata watu au akaenda kugonga daladala?
Aliacha njia akafuata watu.
Kwenye road. Okay. Sawa. Na kwa haraka haraka baada ya kutokea ajali ni watu wangapi pengine wamefariki na majeruhi ni wangapi?
Waliofariki haraka haraka kama watatu, lakini majeruhi sina uhakika ni wangapi. Sihesabu.
Na maana nasikia pia kuna wanafunzi sio walikuwepo, wengine sio kuna watu wazima, ikoje hii?
Mwanafunzi mmoja alifariki na wengine ni majeruhi jeruhi.
Na wengine waliofariki ni watu wazima ama?
Watu wazima, kuna mama mmoja na jamaa mmoja hivi.
Sawa. Kwa hiyo sababu kubwa ni ile gari kufeli breki.
Feli breki.
Sawa. Hizo daladala zilikuwa zimepaki kwenye sehemu sahihi au barabarani?
Barabarani ilikuwa zebra pale barabarani.
Okay. Kwa hiyo jamaa alikuwa anazikwepa hizo daladala.
Alikuwa anazikwepa. Alikuwa anazikwepa ndo akakutana na watu akamaupitia.
Na wakati inatokea hili tukio, wewe ulikuwa maeneo gani? Hapa au upande wa pili?
Mimi nilikuwa upande wa pili pale. Wakati natokea nilikuwa upande wa pili pale, tukavuka tukawa kuwasaidia watu pale.
Na hali zao baada ya kutokea ajali ulivyowaona ni mbaya sana au kidogo ni afadhali?
Kuna wengine walikuwa na hali nzuri, maumivu ya kawaida madogo madogo, wengine ndio hivyo maumivu makubwa. Kwa wamechunika chunika sana.
Basi poa bro, poleni sana.
Asante.
Kama unavyoona hapa ndiyo sehemu ambayo ajali imetokea na unaona kabisa hapo vipande hivi vya gari ya ni eneo ambalo ajali hii imetokea asubuhi ya leo na kupelekea baadhi ya watu kupoteza maisha, lakini pia wengine kujeruhiwa. Kwa hiyo hili ndio eneo ambalo ajali imetokea, maeneo ya Kimara Suka. Nyuma yangu ni msibani, nimekuja kwenye msiba huu. Hapa ni miongoni mwa wale ambao wamefariki kwenye ile ajali na ni mwanafunzi ambaye amefariki na hapa ni nyumbani kwao. So nimekuja kuzungumza kidogo na ndugu Wa marehemu na kujua utaratibu pengine wa mazishi ukoje. Kwa hiyo hapa ni nyumbani kwa marehemu miongoni mwa wale ambao wamepoteza maisha asubuhi ya leo kwenye ajali ile. Kwa hiyo baki na sisi kuweza kufuatilia msiba huu ama tukio hili mwanzo mpaka mwisho. Inakuwaje?
Fresh.
Poleni sana bwana kwa msiba.
Shapoa, shatokea.
Okay. Kwa majina labda unaitwa nani?
Kwa jina anaitwa Selemani Sefu.
Okay.
Ni mjomba wa marehemu ambaye ni mwanafunzi.
Okay. So, mamake marehemu na wewe ni mtu na kakake?
Ni mtu na kakake. Nimezaliwa baba mmoja mama mmoja.
Okay.
Unaona.
Sawa. Nataka nielewe sasa, kwenye familia hii ya dada yako ana watoto wangapi na huyu marehemu ni mtoto wangapi?
Dada ana watoto watatu. Unaona, marehemu ni mtoto wa kwanza. Unaona, ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya Mugabe. Wa pili ni Twairani. Ambaye naye pia ni form 2. Watatu ndo kwa darasa la tatu.
Marehemu alikuwa na umri gani?
Umri wa marehemu alikuwa na miaka 15.
5. Okay. Sawa. Nataka nielewe kwa upande wako taarifa za msiba ulizipata ukiwa wapi?
Mimi nilikuwa ndo nimetoka kazini kwa sababu nilikesha jana. Kurudi nyumbani unajiandaa nioge nitoke tena. Naona simu inapiga, kuangalia sister, nikajua kama kawaida atakaniulizia alikupokea. Nikaambia bwana mjomba wako ndo hivi hatunaye, apata ajali hapo Suka. Kwa hiyo tena kiujumla sikuwa sawa kabisa, maana ndo mjomba wetu wa kwanza kwake yeye.
Okay.
Kuna wao walikuwa stand wanasubiria gari. Naona na walikuwa wengi. Wanasema kuwa kuna lori limefeli breki likafuata pale pale stand ambapo alikuwa amesimama anaposubiria gari. Ndo mauti ulipowapata hapo hapo.
Wakati nakuja nilisikia kwamba wanasema waliopoteza maisha na wanafunzi wawili ambao ni ndugu wa damu kabisa. Na nataka unieleze hili, maana wengine wanahisi pengine ni ndugu wawili wamefariki kwenye familia hii.
Hapana, watu wengi wameongea hivyo kutokana na mazingira alivyokuwa. Asubuhi alitoka yeye mtu na mdogo wake, sema kaka na mdogo wake. Naona ametoka kwa pamoja. Kwa hiyo baada ya kuja kusikia taarifa ile, watu wengi walizani labda wote wamefariki pale pale. Ila walipofika stand waligawana. Mmoja alitangulia ambaye ni mdogo wake, alifika shule tu salama, ila yeye ambaye alikuwa anasubiria gari la kuelekea makumbusho ndo alipata hayo majanga, lakini huyo mwingine alipona tu, alienda shule, alitangulia.
Okay. Kwa hiyo ndio maana imepelekea pengine wengine kuhisi ni wote.
Labda wote wamepata ajali hiyo, lakini wote ni kwamba hawakupata wote, waligawana stendi, mmoja alitangulia, mmoja akabaki. Alobaki ndo huyo alopata nayo madhira, lakini waliotangulia alikuwa salama. Ila
Wanasema alikuwa na ulemavu gani?
alikuwa ni mtoto ambaye haongei, tuseme muita bubu. Ila mwenyewe alijitambua yani, kutokana swali alimpeleka shule mapema, kwa hiyo alikuwa vizuri kwa sababu hata mtihani wa form 3 alipita. Mtihani wa form 2 kuingia form 3 alipita, tuna alama safi ambazo hazina kipingamizi.
Okay. Umeenda labda kucheki mwili kuona mwili ukoje, labda na utaratibu wa mazishi ukoje?
Mwili alienda baba mtu ndo alienda cheki mwili kule. Mwili hauko sawa kwa sababu inavyosemekana tairi ya gari ilimdanda. Kwa upande mmoja wote, kuanzia mguu mmoja hadi upande mmoja wa kichwa. Yaani vyote vimeharibika. Kwa hiyo mazishi yatafanyika leo leo kutokana na hali halisi ya mwili wenyewe ulivyo. Haufai kubaki labda kusema usafirisha ufanye nini. Ndio watu wameenda kuandaa kaburi hapo kwa ajili ya mazishi.
Ese, poleni sana bwana.
Shapoa, ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Na baba yuko wapi? Maana mama anajua kuongea hawezi, naona hali yake ni mbaya.
Baba naye si unajua tena mwenyewe pia hayuko sawa kiujumla, maana mwenyewe alikuwa kazini, aliposikia taarifa tuseme kiujumla hayuko sawa. Naona alikuwepo, sema ametoka. Sasa huwezi kumfuatilia sana kwa sababu tena msiba, huwezi jua mwenyewe upoje akilini mwake.
Na wadogo zake na marehemu wote wapo, hali zao zikoje?
Alizaa huyu mmoja ambao wa form 2, kwa sababu ndo nilimfuata kule shule, sikumwambia kule kule shuleni, kuja kumwambia nini, kumwambia baada ya kufika nyumbani. Alipopata ile taarifa naye hayuko sawa hadi muda huu, yani tangu alipo nini amelala moja kwa moja hapo.
Upo ndani. Kwa hiyo tumemwacha kwanza apumzike. Sasa mdogo wa mtu ndio upo nyuma, uko wa kike. So unajua watoto kidogo.
So huyu ni mjomba wa marehemu akituelezea jinsi ambavyo imekuwa, lakini pia na taratibu za mazishi inabidi azikwe leo kwa sababu kidogo mwili umeharibika, ni ngumu kusema wanamlaza. Kwa hiyo leo atazikwa na kumpumzisha kabisa. Kwa hiyo poleni sana bwana, Mungu awape nguvu kwenye wakati huu mgumu.
Haina shida.
Ina dauna kasadiwa wina Allah ya Allah ya Allah ya majal ya Allah ya zahir ya ya raja ya batin ya wakil ya raja ya sadiq ya jamil ya raja ya hafiz ya kafil ya raja hafidhan lana wa kun mu'ina. Ina dauna